Raha ya milele uwape Ee Bwana, na mwanga wa milele uwaangazie.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, Faruk Abdalla, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, maana hicho ndicho ambacho tunakitaji kutoka kwako. Lakini tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2019 ni kumbukizi na majonzi yaliyokuwa yametawala katika mkoa wa Morogoro ama Tanzania kwa ujumla, kitu kile ambacho kilitokea Msamvu, stendi ya Msamvu, manispaa ya Morogoro, ambapo ilitokea ajali ya moto na kupoteza ndugu, jamaa na marafiki. Bado tunaendelea kuonana na wahanga ama tutazungumza na dada mmoja ambaye yeye ni mmoja ya miongoni mwa mwanamke ambaye ameachwa akiwa na watoto 6. Mume wake alikuwa amehusika katika ajali iliyokuwa imetokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2019. Tumsikilize. Karibu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Sawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashura Ramadhani. Amepoteza mume wangu. Amekufa kwenye ajali ya moto, alikuwa anafanya kazi pale pale alipodondokea gari ya moto kwa hivi gereji yake. Ameniacha na watoto 6, ndo kama hao unavyowaona. Ndio hao nahangaika nao. Maisha ni magumu. Naomba wanisaidie. Kama serikali ina chochote, saidia watoto wapate kusoma, maana nahangaika, familia imezidi. Kila unachopata ni kidogo. Kama mnavyowaona hao watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kula, wanahitaji kufua. Kama wanasikia, naomba wanisaidie. Au kama kuna wafadhili, naomba tu wanisaidie. Nina kama afisa mtaa wa Sina. Kuna walikuja kutoka Mumu mwezi wa Ramadhani ule, wakaja wakasaidia. Kuna mwanangu wa kwanza kuzaliwa wakamchukua, anasoma yuko Dar. Ndio hiyo anataka cheti cha kifo, cheti. Kweli nimehangaika mpaka leo hivi sijapata cheti. Toka mwezi wa 4 ule, mwezi wa Ramadhani ule, mpaka sasa hivi cheti sijapata. Kwa hiyo sijajua au wafadhili wamesusa au vipi, maana sijawaona tena mpaka leo. Wananiambia jina halijafika kule. Tukaambiwa turudi hospitali kubwa. Kwenda hospitali kubwa akasema majina yote yameshaenda. Ukiangalia ile karatasi inaonyesha mtu amekufa kwenye ajali ya moto. Ndio tukarudi kule, akaniambia ngoja tuandike barua iende kwa mkuu wa mkoa. Sasa sijajua hiyo barua kama imeandikwa au haijaandikwa, maana kila ukienda unarushwa njoo siku fulani, njoo siku fulani. Hata sijaelewa. Ukiangalia nina maisha magumu, hata ile nauli ya kutokea nani kwenda hapo inanishinda. Hela naopata inabidi watoto wale, na maana sijaenda bado.
Unaishi nyumba ya kupanga?
Tunaishi nyumba ya shemeji alituweka tukae. Kwa hivyo wanatamani kunisaidia, ila ni maisha ni magumu, na wao wana familia zao. Wanakuja kuwaona, ila kutokana na hali ngumu siwezi nikamlaumu mtu hajanipa msaada, kutokana na maisha ni magumu. Wao wenyewe wanataka na wao wenyewe wanahitaji msaada huo. Unaweza ukasema hawajanisaidia, hapana, na wao wanatamani, lakini hali ngumu sasa hivi. Yaani ombi langu wanisaidie ili watoto wasome. Watoto hata kama wakija wakute hata chakula. Hata akienda kusoma kidogo masomo yanaingia, lakini anarudi anawaza mimi nyumbani nitakuta nini? Kweli wanakuja muda mwingine wanakuta hamna kitu. Ambayo tuvumilie kutokana na hali ilivyo. Kweli wanangu wananisikiliza. Tukiwa saa nyingine mchana tunalala hamna kitu.
Kumbukizi ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Bado tunaendelea kupata mahojiano na ndugu jamaa na marafiki ambao wako katika makaburi haya ya wahanga wa moto. Dada, habari ya asubuhi.
Salama vipi hali?
Unaitwa nani?
Mariam.
Mariam.
Umepotelewa na nani yako?
Na mume wangu.
Mume wako. Kaacha watoto wangapi?
Kaacha watoto watano.
Watoto watano. Tangu alipokuwa amekutoka mpaka sasa watoto hao unapata msaada kuwalea kutoka kwa nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Ombi lako nini kwa serikali, mashirika binafsi na wadau mbalimbali ambao wameguswa na hiki ambacho kimetokea?
Watusaidie kwa sababu tumeachia watoto wadogo, wengine wanasoma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna watu watusikiliza, watupe msaada, watusaidie. Hata biashara ndogo ndogo tutufanye.
Kuna malalamiko kwamba mnapokuwa mmeenda katika mamlaka husika, wengine mnaambiwa majina hayapo, wengine mpaka cheti cha kifo. Hii kwenu ikoje?
Wanasema mpaka na cheti cha kifo wengine. Sasa tutafanyaje?
Kuna baadhi yenu ambao wameshawahi kusaidiwa kupitia kuwepo na vigezo hivyo?
Mimi sijajua kwa sababu sipo, niliondoka. Sijajua kama kuna misaada, mimi niliondoka, nilikuwa sipo, nilikuwa da.
Kufuatia siku ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa 8, ambapo kwako umeguswa, unakumbuka kitu gani kuhusiana na tukio ambalo lilitokea 2019?
Tutakumbuka vitu vingi kwa sababu kupotelewa na mume sio kitu cha rahisi rahisi. Kwa hiyo tutakumbuka vitu vingi na bado yani na bado inatuma mpaka leo bado inauma. Yaani kikubwa sio nisemeje, na shule hata kusema mtangazaji.
Ya Allah, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuumba mbingu na ardhi, ya Allah, tumesimama hapa kwa ajili yako ya Rabbul Alamin, kwa ajili ya kuombea marehemu wetu hao waliotangulia mbele za haki yako.
Na mwanga wa milele uangazie. Marehemu wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina.
Lakini leo tuko na mratibu wa kumbukizi ambayo leo hii tunawakumbuka ndugu zetu, jamaa na marafiki katika makaburi haya Kola. Tumsikilize anatukumbusha nini kuhusiana na kile ambacho kilitokea tarehe 10 ya mwezi wa 8 2019. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Hamisi Mkingie, ni miongoni mwa waratibu waliokuwa wameratibu shughuli nzima hii ya kumbukizi ya ndugu zetu ambao walikuwa wamepoteza maisha katika ile ajali ya moto miaka miwili iliyopita pale Msamvu Terminal. Na sisi kama waratibu tulijaribu kuliangalia hili jambo namna gani tunaweza tukawaenzi wenzetu na kuwakumbuka, lakini pia sio kuwakumbuka tu, na kufanya dua kwa ajili ya kuweza kuwaombea wale ambao walikuwa wametangulia mbele za haki. Na kwa kweli ni jambo ambalo lilikuwa zito, tukio ambalo lilikuwa zito, na namna gani ya kuweza kulipokea itakuwa na moyo mgumu, lakini kwa sababu limeshatokea basi tulikuwa hatuna budi kulipokea na kuweza kuona kwa namna gani tunawastiri ndugu zetu na kuwaombea dua. Kwa hiyo tulijaribu kulifikiria hili jambo na kuweza kuona kwamba nini tunafanya sasa, lakini miongoni kikubwa cha kufanya ni kuweza kuwaombea dua na kuweza kuvuta kumbukumbu ya tukio lile ambalo lilikuwa limejitokeza. Kwa kweli lilikuwa ni tukio la kutisha, tukio kubwa ambalo lilitokea katika mji wetu wa Morogoro, maeneo ya Msamvu. Sasa kwa sababu sisi ni wadau wa usafirishaji na tuliko pale maeneo ya Msamvu na tulipoteza ndugu zetu wengi, licha tu pale Msamvu, lakini pia na wengine waliokuwa pembezoni mwa ya Msamvu stendi pia waliweza kupoteza maisha katika tukio lile. Kwa hiyo tukaona ni jambo la msingi na ni jambo jema kuweza kuona kwamba tunawaombea dua wenzetu na kuwakumbuka, lakini pia na kuweza kuona sasa pindi yanapotokea matukio kama yale tunatakiwa tuwe katika hali ya namna gani, kuweza kuona kwamba tusipoteze tena watu wengi kwa namna ile. Kwa hiyo tumefika katika viwanja hivi vya Kola kuweza kuona kwamba ndugu zetu walipolala wapi na namna gani tunawaenzi, tunawaombea dua. Ndio kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika na kuweza kuendeleza yale mazuri ambayo walikuwa wameyafanya.
Mratibu, makumbukizi hii ni endelevu ama ya miaka tu hii miwili mitatu?
Hapana, hili nataka liwe tukio endelevu, na sisi tunashukuru na vyombo vingine ambavyo vimeweza kutukimbilia kama nia kuweza kuona kwamba hili jambo mwakani na miaka mingine kuendelea tuweze kulitatibu kwa mapana zaidi na kushirikisha wadau wengi kuweza kuona namna gani tunashirikiana katika hili. Kwa hiyo sisi kama tulivyokuwa tumeanza kweli kwa hatukutegemea kama watu wangeweza kuitikia kwa namna hii, lakini kwa jinsi ambavyo performance ilivyokuwa na vyombo vingine vya habari vimeweza kutukimbilia, kwa hiyo tunaamini katika tukio la mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia kufika huko, basi tutaweza kulifanya kwa mapana zaidi ili kuweza kuona kwamba watu wengine nao wanaweza kushiriki kwa pamoja, na hata viongozi wa kiserikali, viongozi wa madhehebu ya kidini, tukashirikiana kwa pamoja katika kuweza kuenza katika tukio kama hili.
Asante. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Nia 24 TV, Na huu ndio mnara unaoashiria kwamba hapa ndipo ambapo wamepumzishwa ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wamepoteza maisha kuhusiana na ajali ya moto iliyokuwa imetokea tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Tunakuomba wewe, mimi na yule mwingine tuguswe na hiki ambacho kimetokea, na tunaiombea hii kumbukizi iwe ni ya kudumu katika tarehe zote zinazokuja mbele yetu, ili tuweze kuwakumbuka hawa wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Na hii ni Nia 24 TV.